Okay, tuko na Diva kwenye line. Diva ni moja kati ya watu ambao waraka mrefu kidogo wa mwanasheria wa HARMONIZE umeweza kukusoma kuonekana ni moja kati ya watu waliosambaza video hizo za utupu inavyosemekana, pia na picha jongefu. Diva, mambo vipi?
Mambo kabisa. Kwanza vipi, mwezi mtukufu ndo umeanza, unafunga?
Oh yeah, nafunga.
Mimi mwenyewe huwezi kuamini, leo siku ya pili. I started yesterday.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, taarifa umezipokea vipi na baada ya kuona chapisho la mwanasheria wa HARMONIZE umelipokeaje?
Nimecheka tu, nimeona hajielewi, yeye na management yake wote hawajielewi.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza nashangaa mpaka dakika hii BASATA na TCRA hawajamuita HARMONIZE na Paula na Kajala. Cause zimeanzia huko, unajua eh.
Mm.
The story started there when the break up. Kwa sababu hauwezi ukaja on public right now unasema sijui Juma Lokole, Rayvanny, Baba Levo, sijui nini, Binti Kigoma na nyingine nyingi, like huwezi ukaanza like that. Kwanza hana adabu to start with, hana adabu.
Mm.
Nimemsupport big time. Unajua nilikuwa naingiza maisha yangu kwenye risk kubwa sana.
Mhm. Oh yeah.
Yaani nilikuwa naingiza maisha yangu ya risk kubwa sana. Kama uliwahi kuona interview yangu na Zamaradi, nilimwambia Zamaradi I was putting myself at risk kwenye magomvi ya watu wengi kwa sababu I was just put, watu walikuwa wananiweka mbele. Because Diva is fearless. Mimi I'm fearless, I can fight. You know?
Oh yes.
Lakini mimi I fight with reasons and facts.
Mm.
Naongea kama mimi nina akili ujue ya shule na nina akili ya kimaisha na nina akili ya watu wanapotaka twende.
Mm.
Kwa hiyo I decided nilivyoachaga kazi bado alikuwa rafiki yangu. Akaniambia umefanya maamuzi mabaya sijui ni nini, nikamwelezea, you know sometimes mambo inabidi maisha yaendelee. He was like a friend to me, he was like a G. Issue zake zile zote alizofanya Mlimani City nimeenda for free. Sijalipa hata 10.
Sawa sawa. Oh yeah.
Zile appearances za kina event yake ya Country Boy sijui nini, nimeenda for free.
Mhm.
Ili na Chidi saini kila kitu, anasema Diva ndo the source sijui ni nini, kuwapeleka kule. Wenyewe walitaka kwenda kule, wanampendaga yule. Mimi what I did was just to talk to him, to help them kama unaweza kuwasaidia. Na yeye mwenyewe pia alinipigia akasema we can help them. It was everything, the movement was for free.
Oh yeah.
Sijapewa hata shilingi 10. Zingine zilikuwa ni za urafiki, sina hela hivi, sina hela hivi, sasa hivi kweli nakutumia na kuletea, I'm grateful. Lakini tatizo started nilivyoacha kazi, yani akaniona I'm useless tena, sina shughuli yoyote.
Mm.
Mimi tayari nilikuwa na plan zangu za kufanya vitu vyangu.
Sawa sawa. Oh yeah.
So the problem started there. To start with, hana adabu kwa sababu nimemwona kumbe alikuwa ananitumia for promotion.
Sawa sawa.
Kwa sababu, subiri, let me finish.
Lakini mm.
Na nitafika huko unakokutaka. The moment ambapo alikuwa na benefit with the promotion wasanii wake na nini, alikuwa ananiita tembo jike, ananipost huko.
Mhm.
So yeye ni opportunist, anatumia watu. And hapo ndo nimemwona kumbe huyu ndo alivyo, hana adabu to start with. Yani he owes me more than hiyo aloprint huko jina langu na kuliweka huko. Yani he owes me more than that because I was actually wasting my time, my energy, lakini I was putting myself at risk kwenye beef yake na Diamond, because mimi sio msanii.
Yeah.
Mimi ni mtu wa media, I'm a media personality.
Yes.
Kazi yangu ya habari inanilinda na hicho alichoenda kufanya. Mimi nilikuwa nacheza kwenye engo ya nguzo zile zile za habari. Nimesomea habari naijua vizuri sana. So mimi niko safe. Moja. Pili, mimi I have lawyers. Siishi kinyonge ndugu yangu. Mimi familia yangu haina hizo za eti mnaishiishi tu bora iende.
Mhm.
Mimi nina lawyers.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye kama lawyer wake wanaenda mahakamani, mimi nina kesi nyingine huko, tutakutana na huko huko. Yaani hizi kesi sio za hizo design za hivyo.
Mm.
Za yaani unafanya ujinga alafu unataka eti unaenda mahakamani.
Mm.
Hizo kesi kwa mtu ambaye anafanya habari well known as me zinakuaga zipo, kwa sababu hata yule Linda Ikeji sijui in one of the top billionaire in Nigeria anafanya kazi kama anafanya mimi.
Mm. Sawa sawa.
Kila siku anaitwa mahakamani for that. So mimi I'm very safe. Tena mimi nafurahia kwa sababu watu wangu wa Instagram wao ndo watachangia tena hizo. Unaona sasa Diva the people choice. Watu watachangia hizo hela za lawyer. Yaani this time sita I'm not gonna scratch shit. Lakini cha kwanza hana adabu kwa sababu he owes me more than that. Mbili, ukichukua simu yangu hamna video wala picha niliyosambaza. Simu yangu mimi mtu akichukua hata ile WhatsApp tu, hamna video wala picha za HARMONIZE.
Zaidi ya watu kunitumia habari, hiyo hapo umeiona, hiyo hapo umeiona. Mimi niko very smart, mimi I'm very smart, so hamna video wala picha niliyosambaza. Hicho cha ngapi?
Okay.
Cha pili. Cha tatu, video ambayo nimeposti anaonekana hayuko uchi, yeye ni msanii na kila mtu anaposti hizo video. Washata, washata. Yule ni nani? Ni yeye. Ile ni kazi kaichagua. So how come eti unasema ile video ni jongefu?
Oh yeah.
Yaani kuniingiza jina langu huko. Yaani how comes useme nimesambaza video na picha jongefu? Picha za yeye na Kajala alikuwa anapost mwenyewe kwenye mtandao wake wa Instagram wakati wako madly deeply in love.
Yeah.
Picha za yeye kumsema Rayvanny, he did that on public. Ameposti Rayvanny kumchongea kwa serikali akamatwe. That was wrong. Rayvanny alikosea, tujue ile story. Inasemekana Rayvanny na Paula walikuwa na mahusiano. So Rayvanny posted Paula at Valentine's Day nini, and then mambo hayo. Lakini yeye he was taking step ya ambayo sio ya ubinadamu ya kumchongea kwa serikali. Na I'm not the only person who said that. Wakina Nay wa Mitego, wakina nani, people were in shock with that caption alikuwa ameandika, kutaka mwenzio apate matatizo.
Sawa sawa.
So mimi niko kwenye engo yangu ya habari, tena ma freelance, mimi ni mwanahabari huru, kwa sijafungamana na upande wowote. I said that was wrong. Kama Paula na Kajala anavyosema the story ambayo Hamo did, it was wrong. Tena mimi mwenyewe ni mambo mengi waende huko. Yani she did the wrong move. Mimi I was expecting brand yake na management yake kufanya public apology. I was expecting wangefanya hiyo smart move. Kwa sasa hivi anaanzisha vita na watu ambao hata tulikuwa tunamsupport, yani mpaka tunaingia kwenye matatizo. Ushaelewa? Anaanza vita na watu ambao walikuwa watu wake. Hamna mtu wake ambaye anapatana naye. Sijui yule nani Dr. Kumbuka sijui nani. Yani you put those people waliokuwa there for you kwenye hayo mambo. Hivi are you even serious?
Okay.
So I was expecting the management to start with. I was expecting the management to come clean, ku clean brand ya msanii wao. Ku clean brand ya msanii sio kwenda mahakamani. Take a good look at yourself in the mirror. Angejiangalia kwenye kioo wao wenyewe, jamani tunakosea wapi? Msanii wetu ndo tatizo, tunafanyeje? So I was expecting them to come on public with public apology. So mimi mwenyewe Instagram yangu umeona sijafuta kitu. Umeona kuna picha jongefu pale?
Hapana.
Umeona nimemdhalilisha?
Hapana, sijakutana na kitu kama hicho.
Ehe, na sitafuta anything. Yeye alikuwa ananitafuta tu na ugomvi umeanza, sio ugomvi actually. All that charade, it started with me posting Diamond.
Okay. So
Kwanza tatizo ni mimi kumposti na kusupport WCB. Hilo ndo tatizo, na ambao sio tu eti I'm posting and stuff, WCB and Diamond. I post him, I post wasanii wake, wewe uonaje?
Yeah, naona. So Diva, kama alivyosema Harmonize kwamba ni mlengo wa kuchafua biashara, kwa upande wako pia kuwekwa katika listi kama hiyo katika kushutumiwa huko pia imekuharibia vipi wewe kama wewe kibiashara na kazi yako?
So Mi kiukweli haijaniharibia chochote kibiashara na kazi yangu, kwa sababu mi sijamchafua. Unajua hizi vitu ongea with facts, eh?
Okay.
How did I ruin his brand? Mi nimeongea fact kwamba sasa hivi he is not number one. Now why is not number one? When you go online and digital platforms za kuuzia muziki from YouTube to digital platforms zote za music, Spotify na wapi, who is number one right now? Tell me the truth, wewe mwenyewe. Let's go with the numbers. Who is number one right now?
That's siwezi jua, meet him good music, that's all.
Na mimi mwenyewe team good music, kwenye good music pale nani anaonekana ni namba moja? Acha unafiki, nitakuwa sikupi interview.
Sa graph huwa inapanda na kushuka Diva. So leo atakuwa huyu, kesho huyu.
Graph haijapanda na kushuka, graph haijapanda na kushuka toka mwaka jana kuanzia mwezi kama September.
That's a graph. Na ndo sababu yako kubwa ya kusema alianza kukuchukia wakati huo umeanza kumsupport Diamond.
No, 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 no. Nijibu kwenye zile grafu ile, nani aliendelea kushika namba moja?
Kwa muda mrefu amekuwa akishika Diamond, japokuwa imekuwa ikibadilika mara chache.
Kwa muda mrefu amekuwa akishika Diamond, and that is why I said kwa muda mrefu mpaka dakika hii Diamond is number one, which we go with the graph, we go with the research, we go with numbers online, we go with YouTube views and numbers, he's number one, I can't deny.
Yeah.
Lakini kipindi nasema Harmonize was number one, alikuwa number one, hakuwa number one?
Alikuwa amefanya vizuri sana na kutokana na album na kila kitu.
Alikuwa amefanya vizuri sana and we were proud.
Yeah.
I was actually proud. So I said na miss yule Harmonize who was actually used to be number one. The Harmonize ambaye alikuwa akifanya muziki ambao tuna enjoy. So mimi hapa natoa opinion zangu. Sasa how can you go mahakamani for that?
Oh yeah.
Which is and when you go with the graph number one ile msema mimi sasa hivi ndio huyo huyo kurudi.
Inaonekana number 1 si Diamond, number 2 Rayvanny, yani wanacheza ile graph inacheza wale wale WCB. Mimi nimekuwa kwenye nafasi yangu ya uandishi, nime stick to truthfully and fact. Yani hii nasema hivi, hii nasema hivi. Mimi natoa source hata nikipost source na when you go uweze ukaanza kusema fulani number 1, wakati pale inaonyesha graph number 1 ni Diamond. He deserves that. He's working hard, he's putting the hard work. Mimi na Diamond our differences hazimuhusu mtu, na alinikosea yeye mwenyewe. Hii ni vitu wanaanzaga wao, sio mimi. Mimi I think watu wanaona raha kumweka Diva kwenye jina pale ili kuwe na kiki. Mimi I think that. And I'm well prepared for that. I think that because when you go online, mimi sehemu gani nimeharibu brand ya Harmonize? Tena nikanasifia huyu angekuwa na lifestyle, yani ana series zile, I mean, ana reality TV show angeuza, because watu wanafuatilia lifestyle yake.
Oh yeah.
Nimemsifu. Yeah, angalia sifu chochote kwenye mtandao nilichopost. Nilikuwa na msifu, lakini ki music wise ame drop number 1, ameendelea kushika Diamond. So mimi mwenyewe ndio niliamua baada ya kufanya kusomea uandishi wa habari, niliamua kutokuwa na side. Na nilipofanya interview na Zamaradi, I thought watu wangeelewa. I made it very clear. Sitaki timu, sitaki upande, nitasimama kwenye kazi yangu. Kama ni ukweli nitasema ukweli, kama ni uongo nitasema uongo. That's the same Diva I was standing there. Kwa mimi silipwi na WCB, Diamond hanilipi, sihitaji chochote na WCB, lakini nafanya kazi yangu, nafanya kazi yangu. Watu wa WCB kina Baba Levo, kina Lil Ommy nini, those are my people. We respect and love each other.
Oh yeah.
Kama Diamond angekuwa na roho mbaya, angewaambia wale msiongee na Diva. He is not that. He's not that. So mimi nikasema yani kumbe okay, people wanakoseana ni, lakini this guy he's not there to ruin anybody's business. And mimi I'm doing my business na watu wake tunapatana nao.
Okay.
Sasa kaenda kutuweka na ile list ya watu wake, akiamini maybe I'm getting paid. That's what I think he believes. That's what I think he believes kwamba labda Diva analipwa nini nini. Mimi sikuwa namfollow HARMONIZE, alikuwa ananifollow yeye. And nilipompost Diamond akana unfollow. Sikushtuka because I knew angekuja angefanya hivyo. Ndio maana mimi sifollow hivi sana wasanii wa Kitanzania. So when he did that, I was like, ah, okay. Mimi naendelea na mambo yangu. Hizo video, pictures nini zime. Kwa hiyo hapo mimi nilikuwa nategemea sheria ya cyber law.
Mhm.
Yeye mwenyewe kwanza anatakiwa mpaka dakika hii kwanza, nashangaa basi hata TCRA hajamuita mpaka dakika hii, alitakiwa awe sehemu husika kutoa maelezo
Mm. Mm.
yeye mwenyewe, kwa sababu zile primary suspect wale wanaonekana zile vitu zimesambazwa, ule ujumbe wa messages umetumwa na Rayvanny ukasambaa page zote. So I did my work as a journalist. I am safe.
Okay.
Video sina video yote kwenye simu yangu ambayo inaonyesha eti mimi nimesambaza. Sina.
Okay, na uko tayari kwa chochote ambacho amekisema na kama kitatokea pia?
Niko tayari, yani mwenyewe management yangu ina jopo la wanasheria, so tutakutana huko mahakamani. Mimi asiletee hilo kabisa, kwa sababu I did nothing bad to ruin his business.
Okay.
Sija ruin business yake, sijachafua biashara yake. Yeye mwenyewe ndo yeye mwenyewe yani yeye mwenyewe anajidhalilisha mwenyewe, anajaribu mwenyewe, you put the blame on people. If you want to make change your life, you need to start with yourself. Look at yourself in the mirror. Jamani, where am I going wrong? Where did I go wrong? Change your ways. Mimi mwenyewe kwanza. Yani this started with him. So instead of pointing fingers na kutafuta nani mbaya, aanze na yeye mwenyewe amekosea wapi mpaka vitu hivi vinatoka huko. Na sio yeye au management yake kusema brand yetu inakuwa attacked. No. Mbona Marioo hawi attacked?
Okay.
Fame has to come with a price. Mbona Marioo hawi attacked? Yeye mwenyewe kamtongoza Kajala, sio amekuwa na mahusiano, wameposti wao. Tukasherehekea kapo nzuri nini nini. Haya, wamevunjiana mahusiano kwa sababu Paula story inaendelea Rayvanny, si Paula hizo wenyewe hizo message pia nazo wakina Paula, kina mama mtu familia kina Paula ndio hao huko, imeanzia huko. Hata kile kipindi cha ICU kilikuwa tunaonyesha DSTV kimeonyesha huko wale watu wana hiyo. Kwa hiyo primary suspect in this, wangeanza na ile familia na yeye mwenyewe, wangeitwa kwanza huko BASATA, huko TCRA, waeleze imekuja hadi imefikia hapa. Sijaposti, Mungu ananiona picha jongefu ya Harmonize kumchafulia biashara yoyote. Ni kwamba alikuwa anatafuta muda mrefu na yote started with me posting Diamond.
Okay.
Mimi napenda kusema I'm a journalist, I'll report the news and I won't stop. Na sina upande, sina team, I'm gonna do my job. Na swala la yeye kwenda mahakamani aende. Ndio maana kuna lawyers. Tena nilikuwa naomba mahakama za Tanzania, jamani, ziachanage na hawa watu. Hawa watu they do anything for attention. Hapo hujawahi kuona kaenda kurelease album morning. Kweli mpotezea muda mahakama. Yaani wewe mwenyewe unafanya mambo alafu unakimbilia mahakama, hiyo akili kweli?
Diva, asante sana kwa time yako.
Ambia Diva and the management ajipanga vizuri with any legal process. Thank you.
Haina noma. Mzuka.